Simu ya Fairuz inalia. Yeye ni nyanyake Teta Fatima. Anayo kitu fiche kwa watoto wa Fairuz, Adam and Suzanne. Teta Fatima aliomba Fairuz kuwaleta watoto wake nyumbani katika kitongoji kilichoko Cairo kwa zawadi fiche. Adam and Suzanne wanashangaa njia yote juu ya aina ya mshangao na ladha. Teta Fatima alikuwa akiwaletea pipi za mkate. Alijifunza kutengeneza wakati alipotembelea jamaa zake huku Eritrea. Lakini zawadi ya mshangao haikuwa kitu au chakula, lakini mtu kwa jina Abdul Otieno. Teta Fatima alimtambulisha kama jamaa wake aliyetoka Kenya kumtembelea. Mwanaume huyu mwenye rangi ya kahawia alikuwa amesimama jikoni akiandaa ugali na samaki wa kukaanga kwa familia mzima. Adam hangeweza kustahimili hamu yake. Teta Fatima aliuliza kama Abdul ni jamaa, kwa nini rangi ya ngozi yake ni tofauti na sisi wengine. Teta Fatima alicheka tamu na kumtazama Adam kwa huruma. Kula kwanza, kisha nitakuambia hadithi hiyo. Chakula kiliandaliwa na kila mtu alikaa kimya akila ugali kwa samaki wa kukaanga. Baada ya kumaliza na kusafisha meza ya kula, Teta Fatima aliketi na kikombe cha chai kusimulia hadithi hiyo. Sio kitambo kidogo, baba yangu mwandishi wa habari kutoka Misri alimuua mama yangu ambaye alikuwa mmoja wa maprofesa wa kike wa chuo kikuu nchini Kenya. Mama yangu alikuwa na ngozi ya hudhurungi, kwa hivyo nilizaliwa na ngozi yangu yenye rangi ya ngano, na wengi wenu walirithi kutoka kwangu. Kila mtu alitabasamu na Teta Fatima aliendelea. Baba yangu alihamia na mama yangu nchi nyingi za Kiafrika popote alikotumwa na kama mwandishi wa gazeti. Tulihudhuria na kuona matukio mengi ya kihistoria ya Kiafrika yakitokea mbele ya macho yetu, na tukafanya urafiki mwingi ambao unaendelea hadi sasa. Balozi bora wa Misri barani Afrika, na akapeleka sauti yake kwa wasomaji wa Wamisri na Waarabu. Teta Fatima alizindua uchungu mdogo wa shauku, kisha akawaambia Abdul. Abdul alipata usomi na usaidizi kwa masomo kutoka nchi yake Kenya, kusoma masomo yake ya udaktari huku Amerika. Atakuwa mtaalamu katika utaalamu wa masomo ya kihistoria ya Misri.